Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima, buheri wa afya tele kabisa. Mambo yanakuwa barabara kabisa, hali ya hewa ikiwa tulivu. Siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2023. Hii ni Mangala TV ambayo inakuletea update za kimichezo kutoka duniani kote ama ulimwenguni kote. Asubuhi ya leo taarifa rasmi basi kutoka ndani ya klabu ya Young African. Mmoja wa kocha bora kabisa ambaye tayari ameshatua, kocha huyo Miguel, kocha raia wa Argentina, fundi wa mpira. So rasmi sasa kocha huyo akizungumza na vyombo vya habari na kuweka wazi mipango yake ama mifumo yake. Kocha huyo akiweka majina ya watu ambao hatawahitaji katika kikosi cha Young African. Moja ya jina ambalo ameliweka basi ni golikipa wa Young African Djigui Diarra. Midomo ya watu imekuwa wazi, vinywa kusimama kwa namna gani ambavyo anamkataa Djigui Diarra. Ukweli utabaki pale pale, Djigui Diarra tayari ameshakataliwa na kocha huyo. So kwa namna pekee ambavyo unaona basi hivi sasa rasmi mambo yakiwa tafarani kabisa. Djigui Diarra tayari ameshakataliwa. Kocha mkuu wa Yanga anahitaji kuleta ingizo jipya la naweza nikasema golikipa ambayo yeye atakuwa anamhitaji katika mfumo wake. Kikubwa ni uanzilishi wa mipira. Diarra amekuwa sio mzuri katika kuanzisha mashambulizi, amekuwa akifanya makosa mengi katika mipira ya kona. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo mwalimu huyo ameliangalia na kulizingatia. So anaendelea kufanya utaratibu wa kukagua mchezaji mmoja baada ya mwingine na kisha kumtolea maelezo kwa ajili ya kwa.